Na hiki kitu hiki na kuna wengine kitawatoa kazini. Kupuuza shida za watu, kwamba mwananchi ameshaifikisha shida ndani ya ofisi ya serikali alafu inapuuzwa hiyo shida. Sasa hivi tunatoa muda wa maelekezo, lakini tutafika muda yeyote anayefikishiwa shida na anaipuuza atakuwa ameungana na wale wanyang'anyi. Hii mambo ya kuoneana oneana haya, hii hapana. Tunataka kero ikifika ofisi ya serikali ipatiwe ufumbuzi. Haijapata ufumbuzi katika ngazi hiyo, serikali, ofisi ya serikali ya ngazi hiyo ipeleke hatua inayofuata kwa ajili ya ufumbuzi. Huyo ndo maana ya ugatuaji wa madaraka. Hapana kupuuza puuza hoja, hapana kupuuza puuza kero. Hawa watu wanahitaji uwezesho tu, hawajataka hela, wanahitaji uwezesho wa mazingira. Fedha wanataka kutafuta wenyewe. Kwa hiyo hiyo tutaifanyia hiyo kazi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na bahati nzuri tafute RPC, nitawapa namba leo leo hapa tukitoka na wapa, mtafute huyo mama leo leo, mkaoneshwe hilo eneo leo leo, muanze kuhesabu siku 7 kuanzia dakika nilipotoa haya maelekezo. Ikizidi pelekeni magreda ya kubomoa, bomoeni bomoeni vibanda vyake hivyo, mkabidhini yule mama, alafu amfanyie fujo, amfanyie fujo aone. Tukawa tunaruhusu watu wananyanyasa nyanyasa wenzao. Nani kakwambia wewe ukiwa na hela nyingi umeshakuwa Mtanzania na nusu na wenzako ni nusu wa Tanzania? Umesemaje? Umesemaje? Hausikii njaa niendelee? Wangapi wanataka tuendelee? Nilikuwa nasisitiza. Nilichokuwa nasisitiza, Lazima tuheshimu kazi ya kila mtu. Hili ni jambo la msingi sana. Hatutaweza kushinda vita ya kupigana na umaskini kama hatuheshimu kazi za watu. Na mimi niwaambieni, duniani kote hamna serikali ambayo wananchi wake wako nyumbani tu inawagawia fedha, kwamba inapita kuwagawia fedha. Haipo. Wananchi wanapata ustawi kwa kufanya kazi. Serikali inatakiwa irahisishe ufanyaji kazi wa wale wananchi. Sasa utaratibu wa ofisi za serikali kufanya ubwana kwa mtu ambaye anafanya kazi kuendesha maisha yake na kuiendesha serikali yenyewe, hiyo sio sawa. Hiyo sio sawa.